Ni kisa cha hasira hasara. Juma moja limepita sasa. Rasoa Wekesa amekuwa akiuguza majeraha ya moto nyumbani baada ya kuteketezwa na shangazi yake juma lililopita kwa madai kuwa alikuwa ameiba shilingi 50. Shangazi yake akimficha kwa muda huo wote asipate matibabu.
Nilikuwa na sweta ya shule, alafu akanifunga kamba, alafu akamwaga mafuta taa, alafu akanichoma. Aliwasha kiberiti kwanza.
Kupitia Wasamaria Wema, Rasoa anatibiwa katika hospitali hii ya rufaa ya Bungoma.
Sasa wiki moja akakaa kwa nyumba. Vile mama yake alienda shule na anamwambia ati mtu akampikia pole ati pole, na anasema oh, pole ya nini? Ati mtoto huko amechomeka. Ati amechomeka kwa nini? Ati wewe mwenyewe enda ujionee.
Wakati huo wote, shangazi yake anadaiwa kutumia dawa za kienyeji kwa matibabu ya majeraha ya Rasoa. Mkuu wa polisi eneo hilo Charles Munyoli amesema kuwa wangali wanamsaka mshukiwa huyo kwa jina Grace Toili.
Once she is arrested, she will be charged as per the law.
Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.